Matatu yanayohusiana na kongamano letu. Na naomba twende tusome katika Injili ya Yohana sura ile ya 5. Injili ya Yohana sura ya 5. Tasoma hapo. Baba, nimepunguza utundu. Nimepungua sana. Na nimeacha. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini mstari naolenga hasa ni mstari wa 7. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7 ambao ndio naupenda sasa. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mstari wa 7 nitasoma alafu wote turudie. Yule mgonjwa akamjibu, tunasoma wote. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Asante sana, tujipigie makofi kwa ajili ya hiyo. Nataka kuzungumza kwa habari ya kuingia katika kisima cha transformation and shifting. Kuingia katika kisima cha transformation and shifting. Kuingia katika kisima cha mabadiliko na kuhamishwa. Ndio kitu ambacho nataka kuzungumza. Na hapa nataka kuzungumza maneno matatu tu. Jambo la kwanza, hakuna mtu wa kukuingiza kwenye kisima cha mabadiliko na kuhamishwa isipokuwa ni wewe mwenyewe uingie kwenye kisima. Pointi ya kwanza, hakuna mtu atakaye kuingiza isipokuwa ni wewe mwenyewe uingie. Sasa hapa tumesoma Biblia inasema ya kwamba palikuwa na kisima na jamii kubwa ya watu walikuwa wanakuja wanaingia, lakini wanaingia kwa sharti moja tu, kisima kinapokuwa kimetibuka. Na Biblia inasema jamii kubwa ya wagonjwa na watu walikuwa hawawezi walikuwepo pale kusubiri maji yatibuke, alafu yakishatibuka tu anayeingia wa kwanza ndo huyu anapata uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka niseme jamani, hapa tulipo ni kisima, na kisima kimeisha tibuka. Kisima kimeanza kutibuka tangu jana. Tayari Roho wa Bwana amekwisha kushuka. Tayari Roho wa Mungu anaanza kufanya mabadiliko ndani yetu. Tayari uhamisho unaanza, na kuna watu wakuu wako mbele yetu watasimama mahali hapo.
Lakini nani wa kukuingiza kwenye kisima? Nani atakaye kuingiza kwenye kisima? Ni wewe mwenyewe uamue kuingia kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, huku mnanielewa? Mwambie jirani yako ni wewe mwenyewe kuingia kwenye kisima. Hakuna mtu akuingiza kwenye kisima. Na Biblia inasema Yesu akatembea akafika mahali pale, akakuta mtu ambaye hawezi, amepoza. Leo tungeweza kusema amepata stroke, hawezi kuinuka, hawezi kutembea. Lakini cha ajabu, hata Yesu mwenyewe hakumuingiza kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu mwenyewe hakumuingiza kwenye kisima. Akamuuliza, wewe uko hapo unafanya nini? Anasema mimi tu shida nilionayo ni kwamba sina mtu wa kuniingiza wakati maji yanapokuwa yamechemka, wakati malaika ameshuka, wakati maji yametibuka, sina mtu wa kuniingiza. Hata Yesu hakumuingiza kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maandalizi yako wewe mwenyewe. Ni wakati wewe mwenyewe kufungua moyo wako. Ni wakati wewe mwenyewe sasa kuwa tayari kupokea kile kitu ambacho kinaachiliwa, ambacho watumishi wa Mungu wako hapa, Roho wa Mungu yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa. Hapa tumeketi ni kama tuko kwenye karakana, karakana ya Roho Mtakatifu. Hapa tumeketi ni kama tuko garage, garage ya Roho Mtakatifu. Anaanza kufanya vitu, lakini ni wewe mwenyewe tu kuingia kwenye kisima ambacho tayari kimeshatibuka. Tayari Roho Mtakatifu ameanza kufanya kazi. Tayari transformation imeanza. Tayari kuhamishwa kumeanza. Yamkini tumekuwa tumefanya kazi, nguvu imepungua, labda tumekata tamaa, labda tumevunjika moyo, lakini tayari kabisa kisima kimetibuka. Na Yesu anakuambia unasubiri nini hapa? Kitu gani kipo ndani yako? Unakiona nini ndani yako? Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe kuingia. Yesu alichokifanya, hakumuingiza kwenye kisima, alimwambia tujitwishe godoro lako uondoke uende. Na muujiza ukatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu wa kukutia kwenye kisima isipokuwa ni wewe mwenyewe. Kisima cha mabadiliko ni wewe mwenyewe. Kuwa tayari kupokea, kuvunjika moyo na vitu kama hivi. Basi jambo la pili, jambo namba 2, kwenye Yeremia 1, Yeremia 1 mstari wa 11 mpaka 12. Mungu anamuuliza nabii Yeremia baada ya kuwa amemuita, anamuuliza umeona nini? Kitu gani umeona? Unaona nini? Yeremia akasema nimeona mti wa mlozi. Mungu akamwambia umeona sawa sawa. Umeona sawa sawa. Kwa hiyo kwenye kongamano hili kitu gani ambacho unakiona? Unaona nini? Mungu anakuonyesha nini? Mungu anasema na wewe kitu gani? Mungu anasema na mimi nini? Halafu atakuuliza umeona nini? Labda tusome Yeremia sura ya kwanza. Labda tusome hapo. Yeremia sura ya kwanza. Nabii Yeremia sura ya kwanza. Na nitasoma kwa jina la Yesu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Umeona nini? Kitu gani unakiona? Jana tumeambiwa hapa, tatizo kubwa la kanisa ni ujinga. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa Mungu anamwambia umeona nini? Unaona nini kwenye kongamano hili?
Je, unaona sawa sawa? Unaangalia sawa sawa, umeona nini? Nabii akasema nimeona mti wa mlozi. Akamwambia sawa, umeona sawa sawa. Ukisoma mistari hapo chini, anaanza kuelekezwa kwa kile ambacho amekiona. Hatuwezi kupata transformation kama hatujaona. Lazima tuone ile transformation. Lazima tuone kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Lazima tuelewe. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema hakuna mtu wa kuingiza kwenye mabadiliko. Hayupo. Ni wewe mwenyewe kuingia kwenye mabadiliko katika jina la Yesu. Ni wewe mwenyewe uzamirie kuingia. Lakini jambo la pili, unaona nini? Kitu gani ambacho unakiona? Kitu gani unachokiona? Kama mwimbaji unaona nini? Mhubiri mwenzangu unaona nini? Kiongozi unaona nini? Unaona nini kwenye transformation? Unaona nini kwenye seminar hii? Unaona nini kwenye kongamano hili? Tumehudhuria makongamano mengi, lakini kitu gani unakiona? Unaona nini? Kitu gani unakiona? Je, unaona vema? Unaona vema? Hilo ni jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona nini? Unaona nini? Unaweza ukaja ukashangaa ile taa kubwa. Ukasema nilienda nikaona taa kubwa. Nimeona kitu gani unaona? Unaona nini katika ulimwengu wa roho? Je, kuna badiliko unaliona? Je, unaona Mungu akikuhamisha? Je, unaona matokeo makubwa? Je, unaona nini? Ndio swali ambalo Mungu anatuuliza kwenye kongamano, unaona nini? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu analiangalia neno lake ndani ya mioyo yetu apate kulitimiza. Kwa hiyo unaona nini? Na jambo la mwisho, Mungu alikutana na Isaya nabii. Alikutana na Isaya. Macho yake yalifunguliwa akamwona Bwana. Akauona utukufu wa Mungu. Baada ya kuona utukufu wa Mungu, Isaya aligundua kitu fulani. Shida yake ilikuwa ni moyo wake. Shida yake ilikuwa ni nini? Moyo. Kwa hiyo akaomba Mungu atengeneze moyo wake. Jambo la kwanza, hakuna mtu atakuingiza kwenye transformation na shifting ya yupo. Jambo la pili, unaona nini kwenye kongamano hili? Tangu siku ya kwanza unaona nini? Jambo la tatu, moyo wako umekaaje na Mungu? Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6. Mstari wa 5 mpaka wa 7. Mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kwenye watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa, midomo yako na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni moyo wako. Hatuwezi kupata mabadiliko kama mioyo yetu haijakaa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana kwenye kongamano hili. Tunahitaji mioyo yetu iwe sawa sawa na Mungu. Tunaweza tukamuona Bwana hapa na mambo makubwa yakatokea, na mtembeo wa Roho Mtakatifu ukawa ni mkubwa, Mguso wa Roho Mtakatifu ukawa ni mkubwa, lakini mioyo yetu tunaweza tukawa kama Isaya, shida mioyo yetu ikawa mbali na Mungu, mioyo yetu ikawa haijakaa sawa na Mungu kama Isaya. Isaya alipomuona Bwana tayari akasema, naishi na watu wenye midomo michafu na macho yangu yamemuona mfalme. Bwana naomba nisamehe. Akajiachilia kwa Bwana, alafu Mungu akamsamehe ule uovu, alafu Mungu ndipo Mungu akaanza kufanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watumishi wa Mungu, napenda niseme hivi, tumekuja kwenye kongamano, lakini ulimwengu unatusubiri, makanisa yanatusubiria kule tulipotoka. Kama mimi Mwanza inanisubiri, ulimwengu unanisubiri, watu wanatusubiria. Kuna kitu ambacho wanategemea kikubwa sana kutoka kwetu. Familia zetu wanategemea kitu kikubwa kutoka kwetu. Jamii inayotuzunguka wanategemea kitu kutoka kwetu. Na tumekuja kwenye kongamano hili, mabadiliko yaanze ndani yetu, halafu yakitoka ndani yetu na sisi twende tukabadilisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la Mungu anataka kutubadilisha sisi kwanza, halafu sisi pia tukawe chachu ya kuleta uamsho na mabadiliko kule tulipotoka. Lakini itategemea sasa wewe mwenyewe uko umesikia kiasi gani, umejiweka utayari kiasi gani, unaweza kumuona Mungu mahali hapa, lakini moyo wako pia usiwe sawa na Mungu Baba wa mbinguni. Moyo wako usiwe sawa sawa, yani kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, sababu kila mtu ana mawazo yake. Mwingine anakuja kwenye kongamano kama hili, anasema kweli naenda kwenye kongamano hili, lakini lengo langu mimi ni kupata mchumba. Unaweza kujikuta mambo yakaenda pembeni. Mwingine anasema naenda kwenye kongamano hili ili na mimi labda nifanye kitu fulani, mambo yanaenda komba, hayatakaa sawa. Nikusema kama mtumishi wa Mungu Isaya, E Bwana wa majeshi, naomba Mungu takasa moyo wangu, takasa kinywa changu, nahitaji kitu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani kwa kusema hivyo, mtu mwingine anasema labda mchungaji kwa analenga mimi. No, sina maana hiyo. Nimetoa tu kama mfano, lakini kitu kikubwa sana ni kile ambacho tunakipata mahali hapa, kwa sababu hata kama tungepewa pesa nyingi za kutosha haziwezi kutusaidia. Tumeambiwa jana kitu kikubwa ndani yetu ni ufalme, ni Mungu, ni ule ushirika wetu na Mungu. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tumefuata mahali hapa, na tumeambiwa tutafute hilo kwa bidii na kwa nguvu zote, halafu mambo mengine tumeambiwa ni ziada. Sasa tunaondoka na nini kwenye kongamano hili? Mwaka huu maombi yangu na dua yangu ni kwamba tusibaki kama jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke na kitu cha ziada, lakini hakuna mtu wa kukuingiza kwenye haya mabadiliko, ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe kudhamiria, ni wewe mwenyewe kuamua. Lakini jambo la pili nimezungumza, unaona nini? Unaona nini juu ya watumishi wa Mungu? Unaona nini kwa mafundisho yanayoendelea, kwenye maombi yanayoendelea? Unaona kitu gani? Jambo la tatu ni moyo wako na Mungu. Kwa sababu Mungu yuko hapa kwenye kusanyiko hili, Mungu yupo, Roho Mtakatifu yupo, uwezo wa Mungu upo, uponyaji upo. Wewe unaona nini mahali hapa? Unaona kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana na amani ya Bwana iwe juu yenu.